Tokea Ufaransa wakifika hapa mimi nitawapokea, nitadili nao. Haina shida,
Changamka basi nawe unaongea
haina shida, haina shida ya. Okay. Hebu dakika moja nakupigia. Darling, sorry, yeah.
Samahani, ulikuwa unaelekea wapi?
Ya, sisi tunaelekea Upanga.
Upanga. Basi mimi niko naelekea huko huko, kwa hiyo naomba nipe lift.
Ah, unataka lifti? Ah, ongea na mke wangu, muombe mke wangu. Kiboga, hebu ongea na mwanamke mwenzio.
Vipi bwana jamani?
Ah, msikilize tu.
Mambo dada.
Safi, inakuwaje?
Salama. Nilikuwa naomba mnidrop tu mbele kwa sababu ameniambia mnaelekea Upanga na ni njia moja.
Kukudrop mbele vipi yani kwanza dadangu? Kukudrop mbele ni vipi sijaelewa.
Yaani short naomba lift.
Lift? Wewe
Yeah.
Eh.
unataka msaada.
Yeah.
Mimi najua unataka msaada watoto vituo vya watoto yatima. Msaada wa nini? Na nini?
Nimekwama, nilikuwa naomba lift.
Kiboga.
Lift?
Yeah.
Kiboga, Kiboga mke wangu, msaidie bwana.
Sasa jamani, ma lift mjini magari yanavyobuniwa, kila kuna magari kila design. Ameshinda kuchukua hata lift sehemu nyingine jamani.
Msaidie Kiboga bwana, huwezi kujua bwana. Eh? Msaidie.
Unashukia wapi?
Hapo mbele tu utanidrop.
Twende.
Asante.
Na wewe nani usijilegeze hapo nini?
Ah, okay.
Tangulia mbele.
Acha mimi niende mbele, acha mimi nikae mbele.
Mimi bibi leo siku yangu kama imekaa vibaya na hata sielewi.
Acha mawishi basi.
Ah, basi tu yani.
Sasa mke wangu kwani shida iko wapi bwana?
Mtu mshapanda mtu na mpenzi wake, alafu tena mwingine anaomba lift. Ah.
Sasa kwani kuna shida gani?
Shida ipo. Kwa dada unaelekea wapi?
Mtaniache tu hapo mbele.
Mbele wapi? Usiposhuka.
Hapo kwenye kona.
Kona gani? Ah.
Acha bwana mke wangu.
Mtaniache.
Mimi hata sielewi. Vipi?
Kwani si anashukia tu hapo jamani?
Dada hujafika tu?
Ah, hiyo kona ya hapo tu.
Kiboga mke wangu, acha basi ila bwana.
Mimi siku yangu leo imepinduka kweli yani, hata sielewi.
Acha lo hiyo bwana.
Mimi yani miaka ya Mungu mimi hata sielewi. Nini?
Nachukua simu hapa.
Simu hujaiona?
Yeah.
Si hapa chini.
Ndo nimeiona hapa.
Alafu mbona unajichekelesha chekelesha kama umelamba asali?
Yaani hujaelewa, maisha ni mazuri, umeelewa? Yaani kama maisha ni mazuri lazima tena angalia, angalia, umeona?
Nini?
Umeona farasi wale?
Nimewaona ndio.
Ndio maana nasemaje mke wangu, tulia, nikutembeze kwenye mitaa usikie raha.
Kama tuko mikumi.
Kama mikumi, mikumi hapa.
Sasa vitu kama hivyo unatokea mnaenjoy mko wawili.
Wewe naye.
Najua mtu mko na jitu lingine ambacho mlijui jamani.
Achana na huyo mtu bwana. Kwani ana shida gani bwana Kiboga bwana?
Sielewi.
Wewe tu leo kitu gani mke wangu, una wivu wivu wako tu.
Mimi nitajua tu.
Unajua bwana, mtu ukipendwa bwana raha. Sasa mke wangu unapendwa tena, unakuwa na mambo yako tena ajabu ajabu, eh?
Eh?
Umenikosha.
Eh? Eh? Kwa nyinyi mnazama matongozano, si manake?
Mke wangu vipi? Achia steering.
Ndio matongozano, si ndio? Kwa matongozano, si ndio?
Mke wangu mimi nitagonga, mimi nitagonga.
Kwa wewe umekuja kunichukulia bwanangu.
Mimi nitagonga unajua.
Amna, nisamehe.
Semesha gani? Semesha gani? Semesha gani?
Nitagonga, nitagonga.
Tunagonga kweli. Tunagonga kweli. Semesha gani?
Baby, acha.
Na usifanye mjinga, usinifanye mpumbavu. Umeelewa? Usinifanye mpumbavu, umeelewa? Mimi ni mtu mzima naelewa.
Shida nini?
Plan zenu kwa nazijua.
Shida iko wapi kwani?
Ngoja nimuone. Yuko wapi? Yuko.
Kiboga.
Malaya mbwa wewe. Mkubwa. Wewe ni plan zako, si ndio? Wewe bwanangu. Nimekugundua mpumbavu mkubwa wewe. Subiri. Kwa hiyo wewe simama, simama, simama gari. Simamisha gari. Simama gari. Simamisha gari. Simamisha